Harmonize hajachoka na wala bado hajaonyesha hali ya kukata tamaa katika kumrudisha Kajala wake na kuendeleza pale ambapo walipoishia. Tumeona vitu vingi sana ambavyo anavifanya huku wengine wakimcheka na kumkejeli na kumwambia ni mshamba wa mapenzi, pengine hakuwahi pendwa kama alivyopendwa na Kajala, pengine hakuwahi date na mtu kama Kajala, pengine ni kiki na kadhalika. Tumeona Range Rover, tumeona mazawadi kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyaposti, lakini bila kupata support yoyote ama watu kumsaidia tu hata kwa habari ya kuvipeleka kwa Kajala. Siku ile amekutana nao kwenye msiba, watu walifikiri labda watamaliza, lakini kwa kuwa ilikuwa ni jambo la msiba hawakuweza tena kufanya mambo mengine kwa sababu ingekuwa ni main topic. Leo hii Harmonize amekuja na jambo lingine kubwa zaidi kuliko yale mengine aliyoyafanya. Of course tumeona Range Rover ambayo ina bei kweli kweli ambayo mpaka sasa haijamfikia Kajala, ndo watu wanamlaumu, lakini leo hii ametuambia kwamba ameuandaa wimbo maalum kwa ajili ya Kajala, kwa ajili ya kumwomba msamaha Kajala. Na hii si mara ya kwanza Kajala kuimbiwa wimbo. Unafahamu kwenye albamu yake kuna wimbo pale kwa ajili ya Kajala, lakini leo hii anahitaji tena kutupa kionjo kuhusiana na Kajala, huku akiambatanisha na caption yenye maneno mazito akielezea sababu ya yeye kuendelea kumuomba msamaha Kajala ama kumuhitaji na kumuona yeye ndio mtu pekee sana katika maisha yake na hatotokea mwingine. Kwa ameona jitihada zote alizozifanya hazitoshi, ameamua kuhamia kwenye wimbo, ilhali alituambia kwamba hatotoa wimbo mpaka mwezi wa 6, mwezi Juni ndo ataachia ngoma, lakini sijajua ni kitu gani ambacho kimemkuta mpaka amewaza kuachia ngoma kwa ajili ya Kajala. Na hii ngoma sijui ameitunga lini, lakini wasanii unajua wana material kichwani. Kwa akisema tu kesho nahitaji kufanya kitu fulani, basi ni lazima tu atakesha kuandaa nifanye nini. Kwa ngoja tukae kusubiri ni kitu gani humo ndani ambapo kimeimbwa kwa ajili ya Kajala. Tumeona mabango, tumeona mazawadi, tumeona mtu anaenda hadi gym, tumeona mtu ananunua magari na kadhalika, huku akiwaahidi watu wengine magari kwa yoyote yule ambaye atamrudisha Kajala. Leo hii anatuambia kwamba anatoa wimbo kupata msamaha kwa ajili ya kuomba msamaha Kajala. Kwa licha ya wengi wanaoendelea kumcheka, kumshangaa, kumtukana, kumuona mshamba, Konde Boy wa watu bado hata hakati tamaa, hajavunjika moyo, nia yake iko pale pale kurudisha penzi la mrembo Kajala. Ukiachana na mabango, ukiachana na vitu vyote, leo saa 2 usiku ametuambia kwamba ataudondosha wimbo maalum ikiwa ni mwendelezo wa kulifukuzia penzi, na huo wimbo unaitwa You. Yes, huo wimbo unaitwa You. Sasa katika hiyo posta ama cover ya huo wimbo ambao anawachia usiku, ameambatanisha na maneno haya hapa ambayo yanasomeka hivi: Ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha ama amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalo tushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kwa mfano wa kuigwa kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi, ama mapenzi ni ya wawili, pamoja na mingi aina hiyo. Sababu ya pili, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa na hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyoitumia ya kuweka bango, nikiri ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, niache kukuzungumzia na mahusiano yako na bango nishushe. Ningeathirika na kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili, nikiri tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo ambacho huenda wengi wanakihitaji na ila kukuona wewe. Ila kakuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo hapa kukuelezea na leo nipo hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Alafu akaandika pale muda saa 2 usiku akaweka kimoji cha kopa. Kwa majaribu kuelezea kwa urefu kabisa ni sababu gani iliyomfanya yeye aweze kumwimbia wimbo Kajala, na pengine hii inaweza ikawa ni hatua ya mwisho kabisa ili kuweza kumpatia muda wa yeye kufikiria na kufanya maamuzi magumu, kwa sababu anaona kabisa kwamba yeye kurudi kwa, yani Kajala kurudi kwake Harmonize yatakuwa ni maamuzi magumu kutokana na kosa ambalo amemfanyia. Na anaendelea kukiri kabisa kwamba alipofanya amefanya kosa kubwa sana kiasi ya kwamba hata kama asipomsamehe hawezi kumlaumu, ila tu kwa kuwa ni binadamu na bado anajua kuna umuhimu wa yeye Kajala kuwa mwanamke wa maisha yake. Na ameainisha sababu hapa ambazo yeye anaona kama Kajala amemsitiri sana. Unajua kuna wengine kama wamefanya hivi, Kajala kila siku angekuwa anazunguka kwenye media kwa maana kwamba amenidhalilisha mimi, basi mimi ngoja nimkomoe, nimuharibie kabisa na kipaji chake. Kwa sababu laiti kama Kajala angeenda kuzungumza yale yote ambayo kweli kabisa aliyafanya Harmonize, na tunaamini kwamba yeye anayajua kwa undani zaidi, sidhani kama Harmonize angejisitiri vipi ama angejificha vipi kutokana na uovu mkubwa ambao ameufanya. Lakini Kajala always ameamua kunyamaza, na hata mara baada ya hayo yote kutokea kuomba msamaha, Kajala amekuwa hata kama anajibu, anajibu kiustaarabu, kutumia quotation, kutumia maneno ambayo yanachukua muda mrefu sana kung'amua kile ambacho yeye amekimaanisha. Kwa hizo ndo sababu ambazo zinamfanya yeye azidi kumpenda na kugundua kwamba Kajala ana kitu cha kitofauti na anastahili kuwa mwanamke wa maisha yake, kwa sababu anampenda, lakini pia anamuonea huruma, lakini pia anamwazia mema, na ndo maana hata kama yeye alimharibia, lakini yeye hajawahi kumharibia hata siku moja. Sasa watu wengine huku wamecomment vipi kuhusiana na hili jambo? Wengi sana huku wamezungumza, wanasema jamani, imeshafikia stage sasa inabidi tumuonee huruma huyu mwenzetu, yani kwamba tumsaidie kumwombea nini msamaha. Wanaume tuungane, kama vile ambavyo alisemaga Miriam Odemba. Kuathirika kwake, I mean Harmonize, kutaweza kuathiri hadi kipaji chake pia. Na hapa Harmonize amesema yani yeye mziki wake hautokuwa na thamani kama hana amani ya moyoni wala hana furaha. Kwa hiyo hatuweza kufanya kitu chochote kile katika kazi yake mpaka pale atakapopata amani yake. Huyu hapa alicomment akasema, wanaume tuungane, tumsaidie kijana wetu, anaungua huyu, tusifanye utani eti. Wanasema hivyo huyu mbuzi hajui kuwa wanawake tukisema basi ni basi. Yani kwamba mwanamke akisema tu basi imetosha, imekwisha, basi iko hivyo. Mwingine akacomment akasema inabidi wanaume tufanye kikao chetu leo saa 10 jioni, maana mtu mmoja anatudhalilisha na wakati pisi zipo kibao. Huyu hapa akacomment akasema kwamba msikute huo ni wimbo nyie hamuelewi. Wanasema natoa masaa 40 anyway. Huyu alicomment hapa akasema huyu jamaa pimbi sana huyu, anatudhalilisha wanaume aisee. Huyu mtu hakutaki unambembeleza tu jamani. Huyu anasema akili kwa kichwa, nani ataacha kuusikiliza? Huyu akacomment hapa akasema Kajala, licha ya kuwa huwa unafanya utoto mwingi na ujinga mwingi, but nakupongeza kwa kuwa mtu wa kipekee sana, maana ungekuwa na wake wengine wangekuwa washakimbilia media kuzungumza kila ulichofanywa na Harmonize, but umekaa kimya, unazidi kutupa imani kuwa wewe ni mwanamke jasiri mwenye kuvumilia mengi. But Harmonize, kaa ukimwomba Mungu, maana kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kwa ndio hivyo, kuna wengine wanamuona Kajala ametumia busara nyingi sana kutokana na alivyofanyiwa, basi angekuwa mwingine tayari angeshazunguka katika media zote kueleza unyama wake Harmonize, lakini ameamua kumsitiri na kumwonea huruma. Wewe anasema Kajala na hekima sana. Harmonize kaongea key points ambazo zinamfanya Kajala kuwa mwanamke mwenye staha na ya hali ya juu, kamsitiri sana mwamba. Huyu alisema Harmonize ili aweze kumrudisha Kajala Ni lazima afanye awezalo, amwombe msamaha au amshawishi Paula, maana ndo ana nguvu kubwa sana kwa mama yake. Pia ajaribu kumtafuta Rayvanny, maana ndo ana nguvu ya kumwombea msamaha kwa Paula, naye Paula amruhusu Kajala kurudiana na Harmonize. Fact ndo hiyo, yani kwamba ili Harmonize aweze kurudiana na Kajala lazima muombe msamaha, lazima amshawishi Paula, kwa sababu pale Paula ndo muathirika mkubwa sana, na ndo hiyo hofu ambayo yuko nayo Kajala kwamba leo hii mimi nikarudiana na yule mtoto wangu nitamweka katika nafasi gani? Mashabiki zangu sinaweza nikawapoteza. Huyo hapa alicomment akasema, Kajala, issue sio kukuomba msamaha, hata kama ungekuwa huyu mume wako wa ndoa, lakini kwa mtoto uliyemzaa, hata kama huyo mwanaume angekuwa tajiri, hakika bora akalale beach maisha yaende, lakini sio mtoto wako kaona utupu wa hivyo mwanamke wako live, mwanaume wako live. Hapana bana, ukimsamehe mwanao atakuwa na wakati mgumu mno, japo bado mtoto, lakini ataumia sana. Huyu anasema kweli usanii wa bongo ni rundo la ujinga na upuuzi mwingi. Sawa, ni kioo cha jamii. Nini utapenda mwanao unayemgharamia? Anyway, wanajaribu anyway. Mwingine huko anasema Kajala na yeye apewe gawio la hizi iTunes, Audiomack, Spotify, kwa kuwa pia na yeye Harmonize anamtumia kuingiza pesa nyingi sana. Kwa wengi sana hapa wali comment. Huyu anasema mimi namuonea huruma sana. Mimi namuonea huruma sana, na watu tusiseme kuwa Harmonize ni mshamba, hapana, ni mapenzi yanasumbua wengi, lakini tumeona wasanii wakubwa duniani wakilia kama yeye Konde. Mfano Kanye West alivyoliaga kwa Kim Kardashian, Marc Anthony alivyoliaga hadi leo kwa Jennifer Lopez na mambo yaliyopo, ila Kajala msamehe tu, mambo yaendelee. Kwa hiyo wengi sana hapa wamemplease jamani, kwa hatua iliyofikia sasa. Watu wanasema Harmonize, I mean Kajala hawezi kurudi nyuma, na kama shida ni Instagram, I mean nilikusomea ujumbe fulani hivi asubuhi kutoka kwa rafiki wa karibu kabisa wa Kajala yule ya Gray, alizungumza kabisa kwamba sababu ya Kajala kuto kurudisha moyo wake ni watu wa Insta. Yes, vidudu mtu wa Instagram ndo wanamfanya yeye awe na moyo wa kusita sita, kwa sababu anajiuliza kwamba hivi watanaonaje. Kwa hiyo anashauriwa zaidi kufuata moyo wake, kusikiliza amani yake na furaha yake ndio muhimu zaidi kwa wakati huu. Huo wimbo ambao Harmonize anatarajia kutoa saa 2 usiku kwa ajili ya Kajala, je, utaponya kidonda cha Kajala na kumrudisha Kajala? Kama gari tu hajaipokea, zawadi nyingi anazozipenda hajazipokea, vipi kuhusiana na wimbo? Achilia komenti yako katika hii hali iliyofikia. Una kipi cha kumshauri Kajala hapa na una kipi cha kumweleza Harmonize katika situation hii? Uta drop comment yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.